Nilikuwa nataka niulize hivi, kwenye tuzo zetu hatuna tuzo ya record label bora ya mwaka?
Sijaona hiyo.
Hapana, hiyo haipo, category hiyo haipo.
Auhisi kama kuto kuwepo maybe na tuzo ambao sisi tunaitumia kama chachu ya watu kufanya kazi kwa bidii na kufika sehemu fulani, maybe inawezekana ni moja ya sababu sisi record label zingine zilizobaki ambazo hazifanyi vizuri kwenye ushindani kuendesha hizi record label kihuni?
Yeah. Sidhani kama wanafanya kwa ajili ya kupata tuzo. Kama hiyo itakuwa ni namna yao kwamba wanafanya ili siku moja aje kupata tuzo, watakuwa wako wrong sana. Yaani wako wrong kinoma noma.
Yani simaanishi kwamba wafanye ili wapate tuzo, namaanisha unapopata tuzo si
Kwa sababu yeah.
Kwamba
unapewa chachu.
Yeah, iwepo, yani iwepo kama
kuongeza chachu.
Ehe, yani hatuhisi kama BASATA na COSOTA wanapaswa kuongeza hiyo category ili at least sisi tunapokaa huko tunapobishana, licha ya kwamba tunaziona data ya kwamba wasanii wanafanya vizuri wapo kwenye hiyo record label, basi tupate pia data nyingine kwa kutumia tuzo kwamba bwana mwaka huu amechukua.
chachu. Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua Kings pia hawezi kubweteka mwakani tena akachukua wengine.
Yeah.
Konde Gang hawezi kubweteka mwakani akachukua Kings. Next Level Rayvanny hawezi kubweteka. Sijui Bad Nation kama anataka iendelee kufanya vizuri hawezi kubweteka, kwa sababu tunapoendelea kufanya kazi bila kuwa na chachu yoyote ambayo inaweza sisi kutufanya tukafanya vizuri. Na kukumbusha mwaka 2012 13 kama sikosei, kulikuwa kuna ushindano mkubwa kati ya Ben Pol pamoja na Juma Jux kwa sababu ya R&B, na walikuja kutoa ngoma moja inaitwa Na Kuchana.
Yeah. Yeah.
Jux alisema umeona mpaka sasa hivi tuzo yako nimechukua mimi ya R&B. Kwa nini? Kwa nini ilikuwa kuna ushindani kati ya watu wawili? Kwa sababu kila mmoja alikuwa anataka kupata tuzo ya Best R&B Singer of the Year kwenye tuzo za TMA ambazo zilikuwa zinafanyika. So panapokuwa na tuzo kama hizi, manake zinatuletea ushindani wa namna moja ama nyingine, kila mtu kutaka kutengeneza ngoma yake kuwa sehemu.
Mi yeah.
Nitawaambia kitu kimoja, wasanii
Kwa maana ya wasanii general.
Yeah.
zamani, sidhani ninyi mtanikumbusha, kulikuwa kuna malalamiko mengi ya kwamba mimi wimbo wangu mkali na hujakaa kwenye category ama haujashinda. Zamani ilikuwapo hivyo kama ilivyo sasa hivi.
Yalikuwepo tena, ndo ilikuwa sana.
Sasa hivi imezidi sana kwa sababu mtu anaona kama mbona mwaka huu mimi nimefanya vizuri.
Yeah.
Barnaba alikuwa anazinguana na Marioo. Marioo anaamini, oya mimi albamu yangu ndo kali kuliko ya kwako. Kwa nini wewe umepewa? Unaelewa sijui.
Yeah.
Kwa nini anang'ang'ania wale anajua umefanya kazi nzuri? Kwa nini anaing'ang'ania tuzo? Kwani bila tuzo hawezi kufanya? Marioo amekuja kwenye game, tuzo zimeshaondoka, zilikuwa hazipo, lakini bado alikuwa anafanya mziki mzuri. Lakini kwa nini alikuwa anaitaka ile tuzo kama ni tuzo yake? Kwa sababu alikuwa anaamini ninapokuwa na tuzo ya album bora of the year kuna CV na kuna chachu fulani, kuna moyo fulani na upata wa kufanya vizuri. Kwa hiyo nahisi, natamani kuona BASATA wanaongeza kipengele kingine kwenye tuzo za best record label of the year.
Record label of the year.
Inaweza ikaleta chachu tukapata record label zenye uwezo na zenye ushawishi kama zilivyo Roc Nation.